Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, wengi tumeshuhudia ndoa ya Stephane Aziz Ki pamoja na mrembo mwanadada Hamisa Mobetto siku ya jana tarehe 16 ya mwezi huu wa pili 2025. Basi iliweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii na video zilikuwa ni nyingi sana zikimuonesha Hamisa akiwa na furaha sana kukubaliana au kuoana na huyo mume wake ambaye ni Stephane Aziz Ki. Lakini pia kitu ambacho kilimfurahisha sana Hamisa Mobetto basi ni Aziz Ki kukubali kuwa baba wa watoto wake wawili, yule wa kwanza wa kike ambaye amezaa na Majizo, lakini pia huyu wa pili wa kiume Dylan ambaye amezaa na msanii Diamond Platnumz, licha ya kwamba Diamond anadai kuwa sio mtoto wake. Lakini pia ikumbukwe wazi Hamisa Mobetto ni dada ambaye amehangaika sana katika mahusiano ya kimapenzi na kwamba baada tu ya Aziz Ki kuingia katika maisha yake ni kama vile furaha imerejea kwa mwanadada Hamisa Mobetto, kwani tumeshuhudia Stephane Aziz Ki ameonyesha upendo wake wa dhati kwa namna ambavyo ameamua kufanya mambo yakaenda haraka haraka. Unaweza kuona kwa tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya Valentine Day, wamevishana pete ya uchumba. Tarehe 15 ilikuwa ni siku ya mahari na Aziz Ki alionyesha ni kwa namna gani ana nia ya kumuoa Hamisa Mobetto. Lakini pia siku ya jana tarehe 16 ilikuwa ni siku ya ndoa rasmi, na wawili hawa kwa sasa tunaweza kusema ni mke na mume. Na baada ya ndoa hiyo kukamilika, watu wengi sana maarufu wameonekana kumpongeza mwanadada Hamisa Mobetto kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia imewashangaza sana watu wengi, kwani msanii Alikiba ni msanii ambaye alikuwa na ukaribu sana na mwanadada Hamisa Mobetto, lakini hajamposti Hamisa Mobetto wala kumuishi kwenye kuelekea katika ndoa yake hiyo na Stephane Aziz Ki. Sasa maswali yakawa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa nini msanii Alikiba alikuwa ni rafiki mkubwa sana na mwanadada Hamisa Mobetto, lakini hajamposti katika eneo lolote ile kwenye mitandao yake ya kijamii. Lakini pia ikumbukwe wazi ukaribu wa Hamisa Mobetto pamoja na Alikiba ulikuwa ni ukaribu wa kishikaji sana, na ikumbukwe wazi mpaka Alikiba alishawahi kumtumia Hamisa Mobetto kuwa kama video vixen wake katika ngoma yake ya Dodo, na maneno yaliongelewa mambo mengi sana baada tu ya Alikiba kumtumia Hamisa Mobetto kama video vixen yake katika ngoma yake ya Dodo, na watu wengi wakadai kuwa huenda msanii Alikiba ana mpango mkubwa sana wa kuwa karibu na Hamisa Mobetto. Na ikumbukwe wazi Hamisa alishawahi kuwa na mahusiano na msanii Diamond Platnumz, hivyo watu wengi wakawa wanatafsiri huenda Alikiba na yeye akahitaji kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Hamisa Mobetto baada tu ya kumtumia kuwa kama video vixen wake katika ngoma ya Dodo. Sasa kupitia au kuonekana kwa ukaribu huo, watu wengi sana wakatarajia msanii Alikiba angemposti Hamisa Mobetto na kumuishi na kumtakia heri katika ndoa yake, lakini Alikiba yeye hajafanya hivyo, ameamua kukaa kimya, ni kama vile amekasirishwa na ndoa ya Hamisa Mobetto. Sasa watu wengi wakawa wanatafsiri huenda Alikiba alikuwa ana mpango wa kuwa na Hamisa Mobetto na ndiyo maana akapata wivu baada ya kuona ndoa ya Hamisa pamoja na Stephane Aziz Ki hakupendezwa nayo na ndiyo maana hajaposti. Sasa siku ya leo ametafutwa au amedodoswa kidogo baada ya kuingia katika media yake ya Crown Media, akaulizwa maswali kadhaa kuhusiana na tetesi hizo kuwa huenda yeye anampenda Hamisa Mobetto na hajawahi kumwambia. Msanii Alikiba aliulizwa kwa nini hajamposti Hamisa Mobetto licha ya kwamba wana ukaribu sana, ni kama vile washikaji au marafiki wa karibu sana, lakini hajamposti kumuishi au kumtakia heri katika ndoa yake. Msanii Alikiba akadai kuwa alikuwa bize tu, mambo yake yalimbana, hivyo basi akashindwa hata kuingia mitandaoni na kuposti au kumuishi kumtakia heri mwanadada Hamisa Mobetto, lakini hakuna jambo lingine ambalo ameliweka katika moyo wake, hivyo ni kama vile alikosa muda wa kuingia katika mitandao ya kijamii. Unafikiri Alikiba ni kweli alikosa muda wa kuingia tu kwenye mtandao wa kijamii na kumposti Hamisa Mobetto kumtakia heri kama rafiki yake wa karibu? Lakini pia swali lingine Alikiba aliulizwa, wewe ni rafiki mkubwa sana na Hamisa na urafiki wenu umedumu kwa muda mrefu, kwa nini haujahudhuria ndoa yake?
licha ya kwamba ukaribu wenu umekuwa ni ukaribu wa muda mrefu sana. Alikiba alijibu na kudai kuwa kwanza anamtakia heri sana Hamisa Mobetto pamoja na mume wake Stephane Aziz Ki, lakini pia swala la yeye kutofika au kutohudhuria harusi ya Hamisa Mobetto sio sababu ya kwamba hampendi wala sio sababu ya kwamba alikuwa ana malengo naye labda ya kutoka naye kimapenzi, hapana. Alikiba amedai kuwa mambo yake tu yamekuwa ni mengi akashindwa kabisa kuhudhuria, lakini pia akadai ana kadi kabisa ambayo Hamisa alifika nyumbani kwake na akamkabidhi kadi kuwa akaribie katika ndoa yake ambayo imefanyika hapo siku ya jana tarehe 16 ya mwezi wa pili. Maswali hayo msanii Alikiba aliyajibu kiuweledi kweli na kudai kuwa yeye na Hamisa hawana kinyongo na ni marafiki kweli kweli, hivyo basi ni mambo yake tu yalimbana. Alikuwa na show ambayo alitakiwa aende akaifanye hiyo siku ya jana, hivyo basi ikamlazimu aende katika show na ashindwe kabisa kufika katika ndoa ya mwanadada Hamisa Mobetto licha ya kwamba ni rafiki yake mkubwa sana. Lakini pia wengi tunafahamu wasanii wana mambo mengi sana kutokana na hizo kazi zao za muziki. Ukiangalia msanii anaweza apate show ya mbali, hivyo basi anaweza akabwana. Tunaweza kusema huenda Alikiba akaongea ukweli kuwa alibanwa, lakini pia hawezi kutudanganya na kutuambia alikosa muda wa kuingia tu online na kumposti Hamisa na kumtakia heri. Hilo hapa tunaweza kusema Alikiba ametudanganya. Huenda msanii wetu Alikiba kuna chembe chembe za upendo ambazo zilikuwa juu ya mwanadada Hamisa Mobetto, hivyo ni kama vile wivu ulimwingia na yeye aliamua kuzubana. Kama ambavyo tunamjua msanii Alikiba amekuwa ni msanii ambaye ni mkimya sana, lakini pia mambo yake huwa anafanya kwa siri sana. Huwezi kufahamu siri za msanii Alikiba kama wewe sio mtu wake wa karibu sana, kwa sababu ni msanii ambaye huwa anaficha sana mambo yake ya ndani, lakini pia anaficha sana maisha yake halisi ambayo amekuwa akiyaishi. Hata kipindi ambacho Alikiba alikuwa akiishi na mke wake Amina, mambo mengi sana yalikuwa yakitokea, lakini hatujawahi kuyaona yametrend kwenye mitandao ya kijamii. Mpaka msanii Alikiba ameamua kuachana na mke wake Amina, story hiyo iliongelewa kidogo tu kwenye mitandao na baadaye ikapotea, na hiyo yote ni kutokana na Alikiba akitafutwa na kuulizwa maswali. Amekuwa ni mtu wa kujibu short sana na ni kama vile anajisikia, na watu wengi wamekuwa wakitafsiri hivyo kuwa Alikiba amekuwa ni msanii ambaye anaringa sana na kujisikia na anajibu waandishi wa habari vile ambavyo yeye anajua, tofauti na wasanii wengine wamekuwa wakitoa ushirikiano sana na kujibu maswali vizuri namna ambavyo wamekuwa wakiulizwa na waandishi wa habari. Lakini Alikiba amekuwa ni mtu wa short and clear na hahitaji maisha yake yaanikwe kwenye mitandao ya kijamii licha ya kwamba yeye ni msanii. Lakini pia hilo ni jambo la heri sana kwa mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki, na ndo story ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wanaifuatilia story hiyo ya ndoa hiyo ya Azizi pamoja na Hamisa Mobetto, na watu wengi wanatamani kuendelea kuangalia watafikia wapi wawili hao, wataendelea kuishi kwa pamoja au kuna mambo mengine ambayo yatatokea mbele ya maisha yao. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani.